Tunatamani sana kufanikiwa. Wengi tunatamani sana kufika kule tunapotamani kufika, lakini ni wachache ambao tupo tayari kulipa gharama. Ni wachache ambao tuko tayari kupitia maumivu, kuhangaika, kuumia, kuwa na uvumilivu. Ni wachache ambao tuko tayari kupanda mti na kuunyeshea na kuumwagilia na kuulinda na kuhakikisha kwamba ule mti umekua na kufika kule ambako tunapatamani. Ni wachache sana. Ukiwa unapenda shortcut katika maisha, tulishaambiwa shortcut is always a wrong cut. Watu wengi wamepoteza biashara zao, wamepoteza career zao, wamepoteza hata maisha yao kwa sababu tu walipenda shortcut. Biashara ilianza kuwa nzuri, akaja kudanganywa, ukiingiza pesa hii katika issue fulani hivi, pa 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 pa, siku tatu hela imekuwa kubwa sana. Akaingiza hela yake akaipoteza. Mimi ni mmoja wapo niliopoteza milioni yangu 16, sitakaa nisahau. Jamaa mmoja alinipiga sound tu, nenda kapande matikiti bwana, ukipanda matikiti utafanya hivi na vile, utapiga hela pa pa pa. Nikachukua hela yangu nikaenda kuingiza kwenye matikiti, nikapoteza hela yangu yote. Unajua nikawa broke. Nikawa broke kabisa, nikachapika na maisha. Yaani hiyo yakanichapa, yakaniadhibu vizuri mpaka ikafikia mahali siku moja nakumbuka nilishuka kwenye daladala kabla ya kituo ninachotaka kwenda. Alafu nikatembea mpaka kazini bila kushtuka kwamba nilishuka katika kituo cha nini. Maisha yaliniadhibu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka shortcut. Nilikuwa nataka nipige hela ya haraka, haraka haraka. Nilipoteza hela yangu yote. Usipende shortcut. Ukipenda shortcut katika maisha, kuna siku itakuzuru. Hauna haja hela yako umeipigania, unashinda, unataka uingize kwenye betting, unataka eti ubeti ili uweze kufanikiwa katika maisha. Ni wangapi umeona wamefanikiwa katika maisha kupitia betting? Pambana. Ni bora ukawie ufike kuliko kupita njia ya mkato ukapasua tairi au kukuta wanyama wakali na kukurarua rarua. Hauna haja ya kujiingiza kwenye biashara za madawa ya kulevya ili uweze kufanikiwa haraka haraka. Hauna haja ya kuuza sehemu zako za mwili, organ zako za mwili, figo, sijui nini, ili uweze kupata hela za haraka haraka. Kuna maumivu katika safari ya mafanikio. Kuwa tayari kulipa gharama. Ndio maana nasema pale mwanzo, ota ndoto kubwa. Watu wa aina hii wanaojiingiza katika hizi shortcut ni wale watu ambao wana vindoto vidogo vidogo. Hapa hapa nitakifanikisha haraka haraka. Ota ndoto kubwa na ufurahie. Unajua raha ya ndoto, furaha ya ndoto, anasema Jim Rohn, furaha ya ndoto au mafanikio, raha ya mafanikio haipo kwenye kile ambacho unakipata. Raha ya mafanikio ipo kwenye mchakato wa kuelekea kukipata kile ambacho unatamani kukipata. Kuna furaha katika mchakato. Kuna hali fulani unajisikia ya mabadiliko, jinsi unavyokuwa na kubadilika kila siku katika mchakato ndiyo furaha ya mafanikio. Achana na shortcut katika maisha. Shortcut is always a wrong cut.